Ba Mariamu. Ba Mariamu. Njoo mume wangu mara moja.
Kumeanza kuchangamka.
Kumechangamka mama. Hajakupa hela huyu ya mchezo.
Hela mchezo?
Pesa ya mchezo, ukumbuka siku ile umepita pale nyumbani kwangu nikakupa wewe pesa ya mchezo. Umeipeleka wapi hujampa mkeo?
Mke wangu ni kweli alinipa hela yake ya mchezo siku hizi 4. Sema mimi tu nilisahau mke wangu kukuambia. So unajua tena mambo mengi kichwa changu hiki.
Unapewa hela ya mtu unakaa nayo. Unajua huyu dada ana shida gani, lakini na hiyo pesa. Kwa nini unafanya hivyo? Unataka nionekane mimi sio mwaminifu, si ndio?
Amna mke wangu, mimi tu mambo yangu mengi, kwa nimesahau kukupa mke wangu, nisamee.
Hiyo hela ipo haipo?
Hela iko ndani.
Naitaka hiyo pesa leo hii. Tena muda huu.
Na jina langu nataka uniweke vile vile. Majina mangu manne unitiki. Unaitaka ndoa hiyo? Hudumia.
Kwani huyu Tausi mimi ananionaje jamani? Yaani sasa Tausi ananitia madeni mimi hela ya mchezo, mimi mwenyewe sina hela, wao wanataka hela za kuchezea. Kwa hiyo Tausi umeamua kunitia deni mimi kisa nakupenda. Sasa mke wangu. Hapa mimi inabidi nisiage hapa. Niondoke hapa niende nikabeti huko. Nikipata hela ndo naja kulipa hii hela.
Niko Dar es Salaam, niko jijini da natafuta, ntarudi nyumbani nikipata, mama oh nivumilie. Maisha. Vipi kaka, unakuja unapiga makofi, unacheka tu ndugu yangu, uniambii chochote.
Nacheka kwa dharau. Wewe ni kichefuchefu. Kichefuchefu akimpati mwanamke mjamzito tu. Kila mtu kinampata. Asa wewe kwangu ni kichefuchefu.
Mimi kichefuchefu tena kaka?
Ni kichefuchefu. Hivi unajifanya mtoto wa mjini? Unajifanya mji wa daa umeukamata. Kwa kipi hasa? Akati umetoka kwenu Mtwara, nimekupokea mwenyewe. Na madini nimekupatia mwenyewe. Miundombinu nimekupatia mwenyewe. Na mifumo ya hela nimekupatia mwenyewe namna gani ya kupiga hela.
Nisikilize kaka, sio kama nimekusahau.
Kumbe
Unasikia kaka? Mimi kama shida ni hela, mimi hapa katikati mambo yangu hayakuwa sawa. Unaona? Hata pale nilipokuwa nimepanga pale, yule mama alinitimua. Mimi mambo yangu yalikuwa hayako sawa.
nisikilize nikwambie, mji wa Dar es Salaam mimi hakuna mtu ambaye mjanja kama mimi. Na kila mahali nimekaa, Mbagala nimekaa, Temeke nimekaa, Gongo la Mboto kwenye mabomu kule mimi nimekaa. Lakini nashukuru Mungu, mabomu yote ya Gongo la Mboto mimi haijaniua kwa sababu mimi ni mjanja. Nimekwambiaje, ukija mjini nguvu kisoda, akili kontena ili kusudi ufaulu. Lakini wewe madili yako unapiga nini fresh? Kazi kubadilisha nywele, unaweka kalikiti, unavaa jezi zako hizo za Simba na Yanga nini hazieleweki. Unaona bana, jezi inapata fresh. Lakini sasa sikiza kitu kimoja sasa, nikuchane. Postazi zako ni mwenyewe nabandika mwanao kwa ajili ya kwako wewe mwanangu, mimi na wewe tuishi. Kumbuka maagano yetu, tuliahidiana nini fresh, ukibutua na nimebutua mimi. Lakini wewe mwanangu unanisahau. Kwa nini?
Sasa kaka, hayo mambo tu ya kuongea, haina haja ya kupaza sauti.
Haina haja ya kuongea kwa sauti. Si tunakaa tu mimi na wewe tunaongea kaka. Kwani mbona tulivyokuwa tunazungumza mwanzo tuliyazungumza tukiwa tumetulia tumekaa. Hivyo mambo ya hela hayo mambo madogo kaka. Hivyo vitu vidogo.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu, familia yangu Beach Boy. Umeyumba. Umeyumba mwanangu kama vile kijola. Sikiliza nikwambie. Nakupa dakika hizi. Nakupa dakika 3. Uniletee 300,000. Na kuku huyu. Na kuku huyu. La sivyo nitakunya mavi mtaa mzima huu. Paka wewe. Sura mbaya kama toyo.
Da. Hii tayari ishakuwa hatari. Sasa mimi 300,000 na kuku saizi natoa wapi? Na ujamaa huyu nisipofanya jambo atakuja kuniharibia kweli huyu. Tena ngoja. Huyu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mambo.
Poa.
Vipi, unaelekea wapi huko?
Naelekea ninapoenda. Vipi na biashara au?
Hapana, sina biashara yoyote na wewe. Ila kama nakumbuka vizuri, nilihitaji kuongea na wewe. Na ukanikalisha pale nje, ukaingia na yule jamaa mule ndani, ukaniacha peke yangu pale. Nilikaa muda kidogo nikaamua kuondoka. Inaonekana hukujali kabisa kuhusiana na mimi. Lakini sio mbaya kwa kuwa tumekutana saizi hapa. Vipi, tunaweza kuongea eh?
Unahitaji kuongea na mimi?
Yeah.
Utaratibu wangu unaujua.
Utaratibu gani tena Tausi?
Huwezi kuongea na mimi bila 5,000.
5,000 tena? Hebu ngoja kwanza. Siku ile umeniambia nikupe 5,000 tuongee, lakini hatukuongea chochote kile. Sasa tufanye hivi, ile 5,000 ndo tunailipa leo sasa. Tunaweza kuongea, si ndio?
Sikiza nikwambie. Siku ile ni siku ile, alafu leo ni leo. Kinachowezekana leo tufanye leo, sawa eh? Kama na 5,000 chomoa hapo tuongee.
Kwa ina maana mimi na wewe hatuwezi kuongea, ni tukikutana tu mpaka nitoe shilingi 5,000 ndo tuongee.
Kwani wewe kaka hapo usichelewe kitu gani? Alafu sasa nikwambie usinipotezee muda wangu. Nimekwambia kama una 5,000 toa tuongee. Kama hauna mimi ndo naondoka.
Sikia sasa. Sawa basi. Mimi ndo na shida. Kwa hiyo usijali. Yeah. Sasa hapo tunaweza kuongea.
Hapo ongea na kusikia.
Haya. Sasa bwana Tausi. Hapo.
Hebu subiri kwanza niongee na simu. Eh, halo. Nakusikia, ongea. Ah, umefika hapo nilipokuambia? Aya, sawa, sasa sikia, nisubiri hapo hapo, nakuja sasa hivi. Aya.
Tausi, sikiliza basi.
Tutaongea.
Tausi 10,000 yo. Kwa hiyo tukikutana tena kuongea 5,000 nyingine.
Tutaongea.
Ah, huyu mwanamke kiboko. Hichi kimenilamba. 5,000 ya kwanza imenilamba, nikawekwa nje. 5,000 ya pili imenilamba, nimeachwa barabarani hapa. 5,000 ya tatu si ndio stendi sasa. Tausi! Basi ungenisikiliza angalau hata kidogo tujue kitu gani nataka niongee na wewe. Yaani angejua mwanamke angejua nachotaka kuongea naye nini. Sema so kesi. Wewe niende kwa mwanangu Jangame kwanza hapa.
Mimi kaa na wewe basi tuongee kidogo, kaa basi tuzungumze mimi na wewe, ukae kabisa tuongee mimi na wewe, hutaki. Unataka nini sasa? Kila tukikaa 5,000.
Nakuomba bwana.
Una shida gani?
Samahani bwana. Nakuomba mara moja.
Mwenye shida afate choo.
Sawa. Ah, sijui kama ulikuwa unaelekea wapi.
Unataka kujua yote hayo ya nini?
Na kama hutojali hivi unaitwa nani?
Queen.
Queen. Una jina zuri kama vile sura yako. Hongera sana. Ah, ila Queen. Samahani.
Hebu ongea ulichoniitia. Unaanza kuzunguka zunguka, unajivunja vunja vidole, mtoto wa kiume ndo nini?
Naongea Queen, samahani.
Kuona hivi vidole navyo?
Queen, sikia nikwambie kitu kimoja. Kwamba kila ndege hutoka katika mti ambao upendao Queen. Ah, kweli Queen, kutoka katika moyo wangu nikimaanisha kabisa. Nimetokea sana kukupenda Queen. I love you.
Aisee, kweli duniani kuna watu na viatu na kuna mapunguani. Kwa hiyo kila atakaopita katika mtaa huu utakuwa unawatongoza, si ndio manake?
Queen.
Yaani kila anayepita barabarani mwanamke unamtongoza.
Queen, samahani. Mapenzi ni kama majani, popote pale yanaota Debora. Haijalishi kisimani, haijalishi wapi, yanaota.
Nisikilize wewe. Nisikilize vizuri kwa makini. Haya masikio yako yanisikie. Mimi nina mme wangu na ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona napita kwenye huu mtaa,
Queen, Queen nisikilize basi. Naomba usitumie nguvu Queen. Hebu jaribu kuelewa hisia zangu Queen. Mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako Queen.
wewe chizi eh? Ha? Wewe umechanganyikiwa.
Nakupenda Queen, mimi nakupenda kwa ajili yako Queen. Acha nichanganyikiwe kwa ajili yako. Mimi nakupenda Queen. Hisia zangu nikamwambie nani? Hisia zangu je, nikamwambie kuku? Nakwambia wewe mwanadamu mwenzangu Queen. Queen, mimi nakupenda Queen, mimi nakupenda. Mimi nakupenda Queen.
Wewe chizi wewe. Wewe tamama. Wewe!
Nakuomba Queen.
Tena samahani.
Nakuomba, nakuomba chi.
Unikome.
Hata miguu nakushika Queen.
Naomba usiniguse. Wewe samahani wewe kaka, usiniletee mapenzi ya Kihindi hapa mimi samahani.
Nakupenda Queen, mimi nakupenda. Nakupenda Queen. Haki ya Mungu, haki ya Mungu na mtume Queen, mimi nakupenda, haki ya Mungu.
Wewe unajua gharama hii nguo? Nakuuliza unajua gharama hii nguo wewe?
Nakuomba.
Wewe kichaa kweli wewe. Pumbavu mmoja wewe. Wewe unanishikaje mimi? Hii nguo gharama yake unaijua? Hii thamani ya hii mwili unaijua wewe?
Mimi nakupenda, mimi nitafanyaje sasa? Mimi nitafanyaje sasa?
Umekosa wanawake wa kuwapenda huko?
Mimi nakupenda hivyo hivyo sawa.
Hebu acha kunishika mimi.
Mimi nakupenda lakini mimi haki ya Mungu tena, haki ya Mungu tena.
Shenzi wewe.
Mimi nakupenda unajua.
Nitakuchapa makofi. Yaani hilo kofi nililokupiga ni dogo. Nitakuchapa makofi. Nitakuvuruga hivi nywele zako. Na iwe mwanzo na mwisho. Ukiona kila wanawake wanapita pita mnatongoza, pumbavu wewe.
Mimi nakupenda.
Pumbavu mmoja.
Queen. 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 Queen ndo unaenda hivyo Queen? Ah, jamani. Queen. Ah. Nimemtongoza. Kanipiga. Mara masikio ayavute vute. Ina maana kolabo yangu yote ile bado mwanamke hajanielewa mimi. Leo nimelalia ubavu gani? Kulia kushoto? Yule mwanamke mzuri yule. Saundi ni kali hizi nimezipiga vizuri kama vile za kina Alikiba na za kina Harmonize na za kina Diamond, lakini mwanamke wapi? Wapi? Mwanamke kama vile mgumu, kama vile sura kama vile ya Morapa. Ah! Sawa. Nitaongeza dawa kwa mganga wangu. Acha niende. Mimi nakupenda hivyo hivyo Queen. Japo kwa mapenzi yako kibondia. Kama vile Numzi wa na Shilole, nakupenda hivyo hivyo. Haina noma. Nakupenda Queen. Nikilala nitakuota wewe.
Mtoto unaenda mbele kama vile uendi. Ah, Queen wewe. Nyongo mkalia ini. Ha! Queen my love. Wewe kama mgangangu unakwenda na kupata wewe. Tena kesho tunakuja mwenyewe ghetto. Ah! Yaani leo nimezalilika mimi leo nimezalilika. Ah, nimezalilika. Mlioniona kwenye mtaa naomba msiseme popote. Ah.
Hivi karibu.
Sham nimemkuta.
Sasa bila salamu tu Shamu, Shamu wa nini?
Shida yangu mimi ni Sham, sio wewe. Sham kama yupo naomba uniitie nizungumze naye.
Sasa wewe Shamu unazungumzia wewe ni mke wangu mimi. Ndio maana kuuliza Shamu wa nini?
Sijakuuliza wewe ni nani yake. Naomba uniitie Sham na mazungumzo naye.
Wewe unavyosema Shamu, Shamu, Shamu ni mke wangu mimi, niambie Shamu wa nini?
Naomba uniitie Sham na mazungumzo naye.
Mke wangu. Wife. Mke wangu.
Beme wangu.
Yo.
Shem. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Tena naomba unisikilize na unielewe. Sitaki mazoea na mke wangu. Sijui tunaelewana? Kwa sababu nimepata sana taarifa zako. Muda mwingi unajipitisha, unakuja kwangu, unaanza mazoea na mke wangu, mimi sitaki.
Shem, kwani nimefanya nini mimi? Kuna kitu ambacho kinaendelea, mbona sikuelewi?
Ambacho ukielewi hapo nini? Wewe ndio unamchukua mke wangu, unampeleka kwenye vikoba, mnaenda mnacheza vikoba, mwisho wa siku mke wangu anakuja kuwa mshenzi mshenzi, mimi sitaki. Sijui tunaelewana?
Ah, shemeji kwa sasa unaenda mbali. Hadi kwenye umalaya. Huyo mkeo kwenye vikoba vyetu katufuata mwenyewe. Kapeana tunapopeana hela zetu ndio maana kaja. Sijamshika mikono wala miguu kusema nimempeleka kwenye nini? Kwenye vikoba vyetu. Na kama hizo hela anatoa mwenyewe, sijui kama unampa wewe, sijui kama anampewa na nani, sisi hatujui. Hayo mambo mengine sisi shemeji, mimi usiniingize, sitaki.
Sasa mimi sitaki kujua hilo. Sawa? Kwa sababu hivyo vikundi vyenu ndio vinasababisha mke wangu anaweza akaja kuwa malaya, mwisho wa siku akaanza ushenzi ushenzi. Mimi sitaki. Sijui unanielewa? Kuanzia leo sitaki mazoea na mke wangu. Sitaki nikuone kwangu. Nadhani unanielewa. Wewe mkanye mkeo. Sipendi lawama mimi. Sawa?
Umeona sasa? Wewe unawekeza watu tangu lini? Wewe si nikukataza mazoea na wakeza watu?
Sasa mume wangu nani nimeona nini hapo? Eh?
Oh, mpaka anakuja kutupigia kelele asubuhi asubuhi hizi. Si wewe ndo chanzo?
Bwana yeye mwenyewe tukaamua kujisikia kuja kwangu saizi kunipiga piga makelele. Mimi huyo mke wake sijamshika kwenye kuja kwenye vikoba vyetu wala nini. Kaamua mwenyewe kaja mwenyewe. Sasa mimi nifanyaje? Tusimpokee kwenye vikundi vyetu akina mama.
Sasa bila wewe yeye angekuja hapa asubuhi asubuhi.
Bwana yule bwana mwanamume anagubu, tena anagubu kweli kweli. Yaani anataka mke wake muda wote akae tu nyumbani, tu muda wote nyumbani. Tu akienda kwenye nani leo basi tena sijui anaenda kwenye nini. Hebu achana naye bwana, tuondoke.
Sipendi.
Tuondoke.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
We Tausi! Tausi! Hivi nani nisikie? We Tausi!
Hivi mtoto ananitafuta nini mimi wewe?
Namtaka baba yangu.
Mimi babako nilimweka au?
Yaani hapa ametoka hajaacha hela ya kula, si njaa zinatuuma.
Kwa hiyo kaondoka nyumbani hajaacha hela ya kula. Mimi ndo tipoti humu ndani.
Ndio namtaka baba yangu na nimemwona huko kaingia ndani kwako.
Kama ulimwona babako ingia ndani umchukue.
Tena bahati yako tu amenipa hela nisiseme kwa mama. Yaani leo hapa ningekuja na mama. Ndio namtaka baba yangu alipo siondoke.
Tena afadhali malizana na shida yako, nitakuja kumvuruga siku huyu hapa.